Tupeleke mwili nyumbani.
Now, Erickson Kyalo Mutisya, a Generation Z's follower who died during the recent finance bill demonstrations, has been buried in Kisekini village, Kathiani sub-county, Machakos County. The late Erickson died during the recent Gen Z demonstrations after he was shot outside Parliament. The late Erickson was aged 25 years and was the second-born child to Johnston Mutisya and Mrs. Caroline Nduku Mutisya. Youth and leaders condemned police for the killing of late Erickson and several others during the demonstrations. Kathiani MP Robert Mbui said that Kenyans started fighting for independence in 1963 with their great-grandfathers, grandfathers and our fathers on the lead. But time has come for the young generations to fight for the country, and there will be no retreat or surrender.
Your love and attention shall not be forgotten.
He died while he was exercising his sovereign rights under Article 1 of the Constitution. Article 1 of the Constitution is protected in Article 37 of the Constitution.
Kwa nini imekula watoto wetu 41 ndio cabinet ya Kenya iweze kwenda kutolewa? Kwa nini Ruto yeye mwenyewe angeona na asikie wakati maGen Z na Wakenya wenyewe walisema kwamba ile hali ya maisha imekuwa juu na uchumi umewafinya?
Na tunataka kuongea na President Ruto. For sure haingekuchukua watoto wao kufa na Gen Z kwenda kwa street ndio uweze kufanya jinsi wanavyosema.
Tunataka kusema hivi, Ruto umesimamisha baraza la mawaziri, lakini hatukusema ufute ya waziri, tulisema Ruto must. Tulisema Ruto must.
In the recent past, President William Ruto-led administration has come under immense pressure from Gen Zs who have demanded